Hai ni kitovu cha uasi, hakuna ubishi. Lakini nimesimama hapa leo tuelewane, mwenyekiti. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi mpaka sasa. Rais ameniteua akijua mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kule Arumeru zipo kata 27, wakati huo tunashinda kata tatu. Mheshimiwa, hiyo nataka makofi, sio jambo la mzaha. Kata tatu. Alafu mimi nimekuja kuwa mtumishi, kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Maanake Mheshimiwa Mwenyekiti, umemchukua Mkristo ukamwambia nenda ukatangaze habari njema za Injili duniani. Maanake mimi nikifika Hai na kwaje nyuto wakati dunia inajua kwamba nimelelewa, nimeheshimishwa, nimetunzwa na Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa mwenyekiti wa mkoa. Nafika pale wale watu waliozoea kuishi kwa mazoea wananiambia niwe neutral. Neutral gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatangaza leo kwenye mkutano huu kwa kusaidiana na mwenyekiti wangu mzee huyu, tumekuja kusema tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo injili ya Chama cha Mapinduzi tutaitangaza, na kipimo kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi yake 2020 ni tutawakabidhi jimbo letu Chama cha Mapinduzi. Na kama Mheshimiwa Mwenyekiti mnanijaribu, subirini mwezi wa 10. Mwezi wa 10 mtasikia mziki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hayo kwa dhati na wakati namaliza kwa sababu moja. Siku tatu zilizopita, siku tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumegundua mambo ya ovyo katika wilaya hii. Na yule mnayemwita mbunge Mbowe, niseme kwenye mkutano huu, manake shetani anatajwa mara nyingi kanisani ili ikiwezekana aokoke au mapepo yamtoke huko. Mheshimiwa Mwenyekiti ameingiza magari matano. Subiri, ngoja. Mheshimiwa Mwenyekiti ameingiza magari matano. Anadai anakwenda kusaidia wananchi wanyonge wa wilaya ya Hai. Hakulipa kodi hata senti moja. Alafu nikitaka kudili naye yeye na mwenzake anaitwa Kwai, viongozi ndio maana ya usaliti, hata wengine huko CCM wananiambia mpeleke taratibu, huyu Kwai ni sijui ni mzee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kijana na miaka 33, sio mtu wa kufanya kazi taratibu. Mimi nipo nitahakikisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inapata haki yake. Huo usaliti huo ambao umezani kama ni mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, na iwe mbaya. Hili mkutano unasema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni waombe wanachama vijana wenzangu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mnapoingia vitani CCM na Chadema, hakuna urafiki wa aina yoyote kati ya giza na mwanga. Hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Hakuna urafiki kati ya shetani na Mungu. Hakuna urafiki wowote kati ya kijani na rangi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunahangaika juzi hapa, watu kwa miaka mingi wamechukua na kupora mali za CCM pale Hai, miongoni mwa wanachama wa CCM ndio wakaanza mitandaoni kusema tunawaonea kuwakamata ili wasirudishe mali. Tutawakamata, mali za Chama cha Mapinduzi zirudi mikononi mwa